Hatua hapa. Nimesema eneo la dhambi ni eneo la hatari au eneo la laana, na hauwezi kutoka mwenyewe mpaka apatikane Mwokozi. Sasa angalia kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 9. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 9. Ukifika unasoma Waamuzi sura ya 3. Waamuzi ni kuvuka kitabu cha Yoshua mbele hapo. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 9. Nasoma, Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani hii imekaaje hapa? Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomlingana Bwana wana wa Israeli akawainulia nani? Mwokozi. Wasingeweza kutoka pale. Taifa lililokuwa linakuja yanawaonea na wapiga, tayari yule alikuwa ni mwenye nguvu juu yao, pamoja na majeshi waliokuwa nayo, pamoja na uzoefu wa vita waliokuwa nao, lakini hapa na walijikuta wanaingia mikononi mwa adui kwa sababu waliasi maagizo ya Mungu. Adui akainuka akawapiga. Alipowapiga, kilio chao kikawa ni kumwelekea Bwana. Walipolia, maandiko anasema wakamlingana Bwana, Bwana akawainulia mwokozi. Alipokuja yule mwokozi akawatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu wa Mungu ukubali kuhama kwenye mambo ya mila na desturi, uingie kwenye wokovu, ukae hapo. Ndipo sasa utaanza kuona na raha ya wokovu. Hakuna kitu kigumu kama kushikamana na kitu ambacho hujaamua kukifuata moja kwa moja, kitakuchosha. Kuna wakati umechoka, unataka kulala, na siku hiyo ndiyo ibada Jumatano, na ulikuwa umelala hivi, unakuja kuamka hivi, saa yenyewe ni saa 9:50, bado dakika 10 tu, unaona amini lale tu sasa. Uelewi hata, yani kwa sababu hicho kitu hakijawa na umaana sana kwako. Kwa nini? Ukijui sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo hayo nao, ukishaingia kwenye wokovu vizuri, ndipo utakuwa unaona raha ya wokovu. Utatamani kila wakati uwepo nyumbani mwa Bwana, hata kama sio siku ya ibada. Utakuja hapa, utapiga magoti ukiwa na shida zako, utamuomba Mungu. Wokovu ni mgumu sana kama haujaingia, unajua. Ndio maana anasema sisi, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii? Kupona tutawezaje kuokoka? Hapo naweza ukaweka hivyo. Tunawezaje kuokoka kama hatutaujali wokovu? Hakuna, inabaki tu kusema nimeokoka. Lakini vile ambavyo nachukulia wokovu, nikatoa mfano, umepata hela, Bwana amekusaidia na kalaki kako tano. Hivyo nafikiri ukiingia ndani utakaweka wapi? Una kalaki tu tano, tuache mamilioni. Umeingia ndani, unataka wengine hata wawekagi ndani, anaweka tu hapa na hapa. Amini, kuna wakati anatoa hivi, imo kweli, anaona umakini ule. Uwezi ukaja na hela 500,000 ukafika ukaweka tu mezani ukaendelea shughuli zako. Eti unaweza wewe mzee wa kanisa? Ana. Kwa nini? Ni kitu cha thamani, ni fedha. Yaani tunatakiwa tufike hapo kwenye kuutazama wokovu. Bwana asifiwe. Tena tuzidi, kwa sababu Biblia inasema hatukuokolewa kwa fedha au dhahabu.
Tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzidi hapo. Yaani unaangalia huyu mtu sasa wokovu wake na jinsi anavyofanya, unaona yuko chini ya kiwango. Ndugu zangu, tupande kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushike wokovu ufanye ni wako. Yaani kama wewe hapa mama Hepi na mume wako, kila mtu hapo kinachowakutanisha ni wewe ni mme, yeye ni mke. Ila likifika swala la wokovu, hapo ni wewe mwenyewe unahusika kwanza. Unanielewa vizuri? Haina maana.